Achilia mbali 25 ambapo tunawania kufuzu hivi sasa, kuna 27 ambao sisi tutapata nafasi kwa sababu ni wenyeji wa michuano ya AFCON. Dira ni ipi ya TFF kwenye swala hili la timu ya taifa? Dira yao ni ipi? Yaani wewe nikikuuliza dira ya TFF unaweza ukawa unajua, ambalo ndio shirikisho linaloilea timu ya taifa na vilabu.
Mimi sijui dira ya TFF kwa sababu mimi naona TFF walitengeneza timu yao, sio wale vijana wamepotelea wapi. Simba na Yanga wana vilabu vina Azam wana vilabu vya timu B, vijana wadogo wadogo wanapotea tu, hatuwezi kujua wako wapi. Hatuoni maandalizi ya wale vijana wenye vipaji wanakusanya mahala fulani, tukaonyeshwa kwamba watakuwa tegemeo baadaye. Kwa sababu nilitegemea TFF angekuja na vitu vya namna hiyo kuwachukua wale wachezaji na kuwasambaza kwenye timu mbalimbali, si ndio? Kwamba japo tu kuchukua mazoezi na watu ambao wenye uzoefu ilikuwa tosha wao kupandisha kiwango chao, tungeweza kuja kuwatumia baadaye. Lakini mimi sijui, labda wao wenyewe na jambo lao la asili tulijui, wamelitengeneza wenyewe. Acha tuangalie 27 inakuwaje. Lakini mimi nikiangalia mimi sioni chochote.
Kwa kumalizia kwako NASSORO, naona wanayanga sasa hivi mnatamba na wanachama Young Z inazidi kushika kasi. Nini ambacho unacho NASSORO na unawaambia wanayanga lipi?
Kwa hiyo ni zaidi mimi usiniambie kwa sababu mimi sijaenda kwa sababu ya machawa wameenda.
Machao. Young Z hujaenda kwa sababu ya machao, sijakuelewa.
Mimi nilikwambia shabiki yoyote wa Simba akihamia Yanga mimi sipo pamoja naye.
Kwani kuna shabiki pale alikuwa amehamia Yanga katokea Simba?
Si wapo, hujaona Mchome kavaa shati kavua ile tokea alivyoingia hajavaa jezi tena.
Yaani Mchome pale silikuwa ni bichi, kwa hiyo vazi lake ni lile. Sio umeona hata kama alikuwa amevaa shati.
Ile bichi sheria nani? Sheria nani?
Young Africans
Sitawi.
ni tawi ndio.
Sitawi.
Kwa yule pia mwanachama
Ndio sijaelewa, sasa ndio maana kama mimi sijaenda sijaelewa.
anaweza kaa tayari ni mwanachama.
Kwa sababu ujue mimi nasemaga mimi sio mnafiki. Si ushaelewa? Kwa mimi siwezi nikasapoti kucheza na adui. Kwa sababu ukisapoti kucheza na adui siku yoyote utakuja kuumia.
Kwa kauli ya Ahmed Ally tuiache pale pale kwamba Simba na Yanga hawana urafiki.
Hakuna urafiki Simba na Yanga.
Haujawahi kuwepo urafiki.
Ana hautotokea. Simba na Yanga urafiki hautokuwepo na wala hautotokea. Maisha.
Kwa ili unaendelea kulishikilia pale pale.
Na nilikwambia siku moja Jafeti.
Haya sasa taifa watu
Nilikwambia siku moja Jafeti. Sitoacha kuongea, sitoogopa mpaka naingia kaburini.
Sasa pale uwanja wa Chamazi wapo ambao pia huwa wanakuja na Mchome ni sehemu ya watu ambao huwa wanakwenda pale. Kwa hiyo hautakuwa unakwenda uwanjani kwa sababu Mchome yuko uwanjani.
Kwa sababu unapenda sana kumzungumzia Mchome. Na wangu weke sawa. Kama Mchome sio sigara kali. Sio kwanza. Nakuja hapo hapo. Kama Mchome sio sigara kali, kwa nini mechi za Simba haendi? Yes Simba. Mechi gani ya Simba umemwona kaenda?
Nilishawahi kumuona mechi moja mbili. Mechi gani?
Mechi gani? Nitajie nikumbushe.
Ilikuwa ni Simba alikuwa anacheza na mechi ya mwisho mwisho hapa Chamazi. Alikuwepo, nilimuona. Simba na Young Africans hapa Taifa alikuwepo pia.
Ikicheza Yanga ndio anapoonekana. Sio shaelewa. Ukiona amecheza Simba na Yanga basi akaenda kuifuata Yanga. Mechi nyingi za Yanga ndio mimi namuona. Subiri.
Kwa yule mwanafamilia wenu
Nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unapenda timu yako unakosa kwenda kuiangalia?
lazima uende ukaione.
NASSORO siku hizi uko vizuri.
Si ushaelewa?
NASSORO vizuri,
Kwa nini wewe kitu unachokipenda kwenda kuangalia? Wewe mpenzi wa timu hiyo? Kwa hiyo Mchome ukija kuniambia mimi namuona kama sigara kali, huku anawashwa huku anawashwa.
Kwa Young Z ungeenda, ila tu uwepo wa Mchome umekufanya usiende
Siwezi kwenda mimi siku zote, siku zote. Ikifika swala la timu ya Yanga, siwezi nikamkubali mtu wa Simba yoyote yule. Kwa mimi hapa. Mimi sio mwanachama, sawa, mnafiki. Si ushaelewa? Mimi wale nishawakataa mapema.
mapema tu.
Tena mimi hata wakija nyumbani kwangu hata maji ya kunywa si wapi.
sio wenzako.
Sie wa jamaa bwana.
Nakwambia tena kwa mimi hapa. Kwa wale wanaharibu mpira. Simba na Yanga hata nyuma haipo hivyo. Si ushaelewa?
Sasa kwenye hili la Kagoma alisema kwamba Ahmed amewakosea wana Simba. Hili la Kagoma hili Ahmed amewakosea wana Simba. Wewe unaweza ukangamua kwa nini anasema Ahmed amewakosea wana Simba?
Kila mtu na utashi wake. Na swala la Kagoma mimi siwezi kuliongea. Kwa sababu gani ujue? Mimi siongee kwa kukurupuka au bendera kufuata upepo. Si ushaelewa? Kwa sababu Shirikisho kama Kagoma ana shida, sawa? Shirikisho kwa nini wamempa leseni?
Ile tena.
Si ushaelewa? Kwa sababu yule tukifika kuongelea masuala ya mpira tuongee mpira. Kwa hiyo maana yake shirikisho wamekosea kutoa leseni.
Ndio wengi tunajiuliza hapo.
Si ushaelewa? Ndio maana mimi nikakwambia mapema swala la Kagoma mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu silielewi mpaka sasa hivi.
Yaani hata Ally Kamwe anavyolizungumzia yani anakuvuruga.
Hawa wasemaji
Wana namna yao kutoka karibu.
wana kila mtu ana namna yake ya kuongea. Ukiwafuatisha sana utapotea mtu wa mpira. Si ushaelewa?
Kwa hiyo Ally Kamwe ukimfuatisha sana wewe unaweza
Hadi Ahmed Ally mwenyewe ukiwafuatisha sana wewe utapotea.
Ahmed Ally yuko sawa.
Si ushaelewa sio?
Ahmed Ally yuko sawa.
Wewe kuna mambo sawa, kuna mambo mengi karibu. Mmetuletea striker hapa aruki hata kichwa anasema yuko wapi?
Anasajili yeye. Yeye ni kazi yake kuaminisha mchezaji mzuri yeye.
Ndio maana nakwambiaje ukifuata sana utapotea.
Anasajili. Ahmed Ally, ngoja. Ahmed Ally anasajili.
Hapana.
Basi. Ahmed Ally anasajili.
Unamuona? Kwa hiyo anaongea vile kamuona wapi?
Tunaletewa
Kamuona wapi? Ndio maana nakwambiaje akili yangu mimi nisikilize vizuri.
CV ya mtu inaelezwa. Leo wewe mbona kwa wazee mzee mimi na wewe umri hatupishani? Mimi na wewe umri hatupishani.
Hizo CV anazosema yeye, sisi Yanga tushapita huko. Sisi Yanga tulikuwa tunaaminishwa kama hivyo.
Mambo ya kujazwa sasa hivi hamtaki.
Umeelewa sijui? Kwa nini hapa kujazwa? Kwa sababu sisi hapa tuliaminishwa kama hivyo wachezaji wengi. Alikuja Samponga hapa tuliambiwa kama hayo. Si ushaelewa? Akaja Ipe, akaja Mbaa, si ushaelewa? Kwa hiyo mimi hapa si kwambia mimi hapa siwezi nikaambiwa mambo kama hayo.
Mbaya toka Mbagala. Yule toka wana mtoti yule.
Si ushaelewa? Ila Masatu sasa hivi ataambiwa mambo kama hayo. Si ushaelewa?
Nipe mic yangu.
Masatu sasa hivi ataambiwa mambo kama hayo, atashika kichwani.
Nipe mic yangu.
Wewe Masatu unaamua kujazwa, unajazwa unajazika.
Kuko hivi. Mimi ni mtetezi wa Ahmed Ally. Hana kosa lolote na Mungu amzidishie afya njema kwa weledi aliyokuwa nao azidi kutetea. Leo katuambia mwaka huu kuna striker mmoja mrefu akiruka wa, na ni kweli. Hakuna mchezaji yote wa safari hii kulingana na CV zilivyoletwa alivyotueleza, kila mchezaji kwa barabara. Hakuna mchezaji hata mmoja tunaweza kuwa na mashaka naye.
Ila msimu jana mlijazwa sana na mkakosa.
Leo nani yuko wapi? Fred.
Yupo ndio bandari pale.
Yuko wapi? Ana nani?
Hana timu.
Anayemlipia chakula na kulala hotelini hapa nani?
Si alikuwa analipwa fedha na Simba.
Sasa Fred ni bonge la striker namba 9, hakuna tena.
Simba ilikuwa imlipi kwani?
Nani? Sasa hivi sisi kwetu sasa yupo. Ndio nakwambia.
Sasa si pesa anayo
Ahmed Ally atueleza, Ahmed Ally alituletea.
Hata Tambo striker yupo nchi hii.
Unanielewa?
Analipwa na nani?
Na
Tambo naye striker hapo nchi hii. Sasa unashangaa nini Fedi? Hii nchi uhuru, hii nchi uhuru na amani na mshikamano. Kwa hiyo usumbuliwi mtu. Bolseni yupo, watu wapo. Si ushaelewa?
Ulikuwa unasema nini?
Sasa
Ngoja tumsikilize.
Nasema hivi.
hivi zamu yangu mimi kwa sababu alishaongea mimi nikaa kimya.
Sawa.
Kama unataka kuendelea kuhojiana naye, kama unataka kuendelea kuhojiana naye endelea naye.
Acha hasira. Endelea.
Mimi si hasira kwa sababu mimi nilivyoongea ndo amemchokoyoa, ndo anataka kuongea.
Acha hasira. Acha hasira.
Ila yeye alikuwa anaongea anapiga lungu zake hapa, mimi nimetulia kimya.
Mimi nakuachia rafiki yangu.
Si ushaelewa? Sasa unavyokaa hawa wasemaji wasikilize vizuri. Huyu ndugu yangu Masatu bado hajawaelewa hawa. Si ushaelewa? Ukiwafuatisha unapotea wewe mtu wa mpira. Wao kazi yao kuongea kusudi watu wakajaza uwanja. Kwa hiyo wewe mtu wa mpira kaa kuongelea mpira. Si ushaelewa? Haya masuala ya kudanganywa mimi nakwambia sisi tushadanganywa. Sasa hivi mimi au mtu mwingine wa Yanga uwezo ukamdanganya. Sasa hivi zamu ya kudanganywa wenzetu.
Kwa akili za kuambiwa unachanganya na za kwako.
Na za kwako zichanganye zipo sahihi. Na pili usimshangilie mtu mpaka umuone. Si ushaelewa? Tuliambiwa hapa amekuja kiboko ya chama yuko wapi?
Si ndio aua?
Kafanya nini?
Da.
Kafanya nini?
Sasa nakuwa na roho mbaya sasa.
Kafanya nini? Pili, huyo anachoshangilia shirikisho unavunjia heshima mpira huu. Mpira wetu shirikisho hii baadhi ya kamati zao duniani mpaka sasa hivi hakuna mchezaji bora utangazwa wiki mbili
Simba yupo ndugu yangu.
hapa. Sisi na Uingereza,
Simba yupo. Mchezaji bora yule wa mwezi.
subiri basi. Sisi na Uingereza. Sawa. Kina nani alianza ligi?
Uingereza.
Umesikia matangazo mchezaji bora mwezi?
Bado sijapata taarifa.
Na Hispania?
Sijapata taarifa sana.
Kwa sababu ligi yetu sisi imeanza tarehe 17.
16.
Tarehe 16 mpaka walipotangaza mwezi umefika.
Ilikuwa 31 siku 15.
Siku 15 utangaza mchezaji bora wa mwezi.
Nusu mwezi.
Siku 15 utangaza mchezaji bora wa mwezi.
Sasa hiyo wamechukua kikanuni.
Kikanuni hapa.
Kanuni za
hapa sio kwa wenzetu. Sisi hapa ndio maana sisi mpira wetu kivyetu vyetu.
Sasa hizi kanuni si za kwako hapa shekhe.
Za kwetu sisi hapa.
Sasa kanuni za TFF unataka zifanane na za EPL?
Haziwezi kufanana. Kanuni za mpira zifanane.
Kanuni za hizi tuzo. Sasa mpaka kanuni za tuzo unataka zifanane.
Basi atakuja kutangazwa mtu wiki moja mchezaji bora wa mwezi. Kuna mtu mmoja anakuja kutangazwa wiki moja mchezaji bora wa mwezi. Hii duniani hakuna zidi ya Tanzania. Jafeti, kama umepata njoo.
Kuna mtu umempandisha kisukari.
Ngoja kwanza kidogo.
Nije kwako.
Sukari watapanda wengi.
Sikiliza basi. Namalizia. Namalizia kwanza mimi.
Basi ongea. Nikiongea wao wanataka kuongea. Mimi nipo kwa ajili yao. Mimi sikuwataja Simba. Kama nakumbuka nakwambia TFF wanaharibu mpira wetu. Cha kwanza niliongea. Na ninakwambia TFF wameharibu zaidi mwaka huu. Mimi siogopi kuongea. Mimi naongeaga ukweli. TFF sio wameanza kuharibu kwenye mchezaji bora mpaka kwenye usajili.
Usajili wa nani?
Ewa. Kesi ya Lawi na Simba mpaka leo unajua imeshaje?
Kibingwa sielewi.
Sasa nakuuliza unajua imeshaje?
Si ndio kibingwa, mimi sielewi imemalizikaje ile.
Bareka kapelekwa na TFF. Kapelekwa TFF.
Swali ile.
Mimi nazungumza TFF walivyoharibu mpira wetu, na kama kuna mtu anabisha aje kunibishia.
Hilo sikubishi.
Ulisikia wapi mchezaji kasajiliwa? Kaenda kutambulishwa mchezaji ana mkataba na timu fulani, alafu akaambia na mkaongea dunia gani? Zidi hapa.
Hiyo Tanzania.
Ulisikia wapi? Yaani mtu kaenda kumtia mkataba mchezaji wa mtu.
Hilo.
Ndio maana akakwambia TFF wanaharibu.
Wale sikubishi hilo.
Hii mambo yanayofanyika TFF duniani hamna. Kukifika kwa masuala ya mpira tuongelee mpira. Sio unakuja unataka kunijibu mimi, njoo nijibu.
Kanuni zetu
Kama nakosea.
Amasatu amekubali hilo, amekuunga mkono. Hana kipingamizi.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea, shirikisho lijirekebishe. Mpira sasa hivi unaonyeshwa haibu kwenye nchi za wenzetu. Mpira uchezwi chumbani.
Kwa hiyo ni aibu.
Na maana kuuliza, hali ilianza kwa mchezaji bora.
Kocha
Vilabu watu wengi wameweza kabla yetu sisi. Nitajie wapi wametangaza mchezaji bora wa mwezi?
Tanzania.
Zidi ya Tanzania nitajie wapi? Hapo Burundi hajatoa. Araundi Kagera mchezaji wa mechi. Hata nyinyi mlivyosema mchezaji wa Kagera wa mechi fanya mechi. Sio mchezaji wa mwezi hakuna, nitajie ongeza mchezaji wa mechi nani? Wa mwezi nani? Si mpira tunafuatilia ndugu zetu, sio kama tunakurupuka. Ndio maana nasema TFF kwa hiyo wametukosea. Na ndio maana wanaenda kuharibu mpaka timu yetu ya taifa. Timu ya taifa tunacheza nyumbani, wachezaji mashabiki wanaenda 20. Timu ya taifa inacheza nyumbani wanaenda wachezaji 20.
Na wewe mwenyewe
Wewe mimi nilikuwepo uwanjani. Sawa, na ile nimesikitika sana na nitazidi kuongea sana. 2027 tunaandaa sisi Afrika Mashariki na Kati nchi tatu. Tusitegemee kama uzinduzi utafanyika Tanzania kwa uendaji ule. Tusitegemee kama fainali itachezwa Tanzania kwa uendaji ule. Kwa sababu kafu wanaangalia nchi gani wanaingiza mashabiki wengi ndio uzinduzi ukafanyike. Haiwezi ukafanya uzinduzi sehemu wasipoangalia mashabiki. Kwa hiyo ndimbo atoke chumbani. Timu sio babake mzazi. Timu ya Watanzania. Watu wa stesheni tupo tayari kumsaidia kusudi watu waende kuangalia timu yao ya taifa. Julio mpiga kelele anaongoza kukosoa mpira wa Tanzania. Na yeye ndo anasema muone vyeti vikubwa hapa Tanzania. Hatutaki kulialia. Tunataka timu yetu ifuzu. Wazungu wengi anawapigia kelele. Alifikia mpaka kusema wazungu wengine wanakuja hapa wanauza matikiti. Yeye ndio bora. Asituambie wachezaji wa kigeni sijui wengi sijui nini, wamemwacha Mbwana Samatta, wamemwacha Msuva, sio wakati wao kuwaacha.
Wamemwacha Kagoma.
Sio wakati wao wa kuwaacha. Tunataka sisi wa Tanzania hatutaki kusikia malalamiko yoyote. Tunataka sisi timu yetu ifuzu tu basi.
Bana, sesheni ya moto sana siku hizi NASSORO, si pilipili anayotumia ina makali kiasi gani? Umemsikiliza vyema hapa akizungumza na rai yake kubwa anaipeleka kwa shirikisho, lakini tumemsikia mzee Masatu akimzungumzia Pep Guardiola mnene pamoja na Yusuf Kagoma.
Mnene, Nitamzungumzia Guardiola. Guardiola sawa, Juma Mgunda.
Ndio kocha asiyofukuzwa nchi hii. Hii kaifuatilie. Kocha asiyofukuzwa nchi hii. Alafu pili, kuna mashabiki nimeona kwenye posti zao wanamvunjia heshima.
Mpumbavu huyu.
Wanamvunjia heshima.
Nimtoa kwenye
Juma Mgunda hajafukuzwa na Simba. Ili kwanza wana Simba akawajue. Sio watu wanaposti posti Juma Mgunda akafukuzwa. Juma Mgunda mkataba wake umeisha na Simba.
Malizika.
Si ushaelewa? Kama alivyoondoka Costi. Kwa hiyo Juma Mgunda ni kocha wa Mtanzania asiyevunjiwa heshima, hajawahi kufukuzwa. Kama kuna mtu kamaona Juma Mgunda akafukuzwa, aje kuzungumza. Kama huyu Masatu kama kai kusikia. Umewahi?
hilo mimi sipo, na muheshimu sana Mgunda. Siwezi kumvunjia.
Langu hilo tu kwa hapo kwa Juma Mgunda. Nawaambia watu wa Yanga usia wangu mmoja tu.
Kwani NASSORO Milija kwako wameikata siku hizi?
Kwa na nini?
Milija.
Mirija gani?
Milija wamekata?
Hakuna mimi.
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja.
Mtu mwema sana huyu.
Mimi sitegemei mirija.
Tuna kazi zetu.
Na wala sijawahi mimi kwenda klabuni kwa Yanga pale kulialia njaa. Uliwahi kuniona siku moja?
Mimi nimekuuliza.
Sasa si umeuliza ndo unakuja? Mimi sijawahi kwenda klabuni kwa Yanga kulialia njaa.
Inasemekana unaonekana ghorofa 10 huko.
Si ushaelewa sijui?
Ni maeneo yake ya kazi.
Unasikia huko mwenyekiti?
Umeelewa?
Inasemekana ghorofa 10.
Sasa ghorofa ya 10
Watu wanakuchomekea.
Si unaona chuma hicho?
nani?
Hicho chuma esi ngapi hicho? Esi ngapi?
150.
Esi ngapi?
Kwa hiyo hii
Esi ngapi?
S5 hii ni
no
Ultra.
S23
atra atra
Ultra hii. Sasa milioni 1 na ngapi?
na 500,000.
500,000.
Kioo peke yako ukivunja lipia 600,000.
Kwa hiyo Jafeti ongea, unathibitisha nini?
Ni namba 10, ni namba 10.
20 20
Baba baba
Namba 10.
20
baba baba.
Pale si mwisho 13.
13. Mimi sio naenda pale kulialia.
Huyu ana kazi zake.
Mimi na kazi yangu Dar es Salaam.
Okay.
Si ushaelewa? Mimi sijaja Dar es Salaam kuwa chawa. Si ushaelewa?
Na sisi chawa hamna.
Mimi sija Dar stesheni hakuna shabiki ni chawa.
Hayupo. Kila mtu ana kazi zake.
Si ushaelewa? Stesheni watu wanakuja asubuhi, kila mtu ana kazi yake. Ikifika swala la mpira unazungumzia mpira. Hakuna mtu anaoshobokea kumpigia simu kiongozi, si mimi nataka nini? Kwa mimi maswala mimi sitaki. Si ushaelewa? Mimi nakataga tiketi yangu mwenyewe ya VIPB, naenda kuangalia mpira kwa sababu mimi Yanga sijalazimishwa nipende.
Umeipenda mwenyewe.
Na mimi Yanga sijapenda ukubwani.
Utotoni huko.
Si ushaelewa?
Nilizaliwa nayo.
Mimi vinasaba, mimi baba yangu alikuwa ananichukua naenda kuangalia Kaunda pale.
Mazoezi.
Mazoezi ya Yanga. Si ushaelewa? Kwa hiyo leo hii mimi mkubwa huu, ukubwa huu, siwezi nikahamia Simba ukubwani.
Na Karume.
Na siwezi nikamkubali mtu akahamia Yanga ukubwani. Hii hakuna na haitotokea duniani. Hao ni machawa. Hao wanafuata bahasha.
Au ndo wanaenda Salamanda.
Hao ndio labda wao waambia wanataka nani wao wanataka kuongea kusudi wanaponda Simba au wamehama Simba waishi. Mimi siishi hivyo. Mimi Dar es Salaam na kazi yangu. Na pili, nikifanya uchawa kama huo, hata wanangu watanicheka.
Wanao. Wataona baba dishi limeyumba.
Uwezi ukaishi kwa kutegemea majungu. Riziki hiyo Mwenyezi Mungu kaikataa. Si ushaelewa? Wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume, pambana utafute.
Pambana.
Kaza.
Kaza. Na pili, Jafeti, katika maisha yako ndugu yangu nakuhusia, mwanaume akimbii shida.
Lazima ukabiliane nazo.
Anazitatua. Anatatua.
Maana ukikimbia shida wewe unakimbia familia. Kwa hiyo hao waliokuja huku, hao wamekimbia shida. Jafeti, nataka nikuulize swali moja lingine dogo. Yanga alikosa ubingwa miaka 4. Ulimsikia nani katoka kamia Simba?
Nani alitukana Yanga?
Asijasikia.
Nani kaitukana Yanga?
Nani katukana wachezaji wa Yanga?
Topolo.
Utopolo tumejigia wenyewe. Yupo Yanga yule akasema utopolo. Hii nani tushakuwa utopolo, kashakuwa na hasira.
Hasira. Hasira.
Kuna muda unapanda volume. Sawa, watu wanajua huyu kwa sababu ya nini? Ya mpira.
Jazba.
Baadaye mechi ikishaisha umeshuka. Wewe huwezi kila siku unaiponda timu yako tu kila siku.
Kila
Kwa hiyo timu yako ifanye vizuri.
Haina jema hata moja.
Haina jema. Unaiponda jezi afu umevaa. Unaponda nini? Hawa tuna wasiwasi nao. Waliosoma Cuba wananielewa, hawa wana shida.
tayari.
Bana, mimi niwashukuru sana hapa stesheni, hatuna tena la ziada. Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaykum.